Ukimwangalia kwa umakini huwezi gundua jamaa huyu ni mojawapo wa madaktari feki aka bandia wanaowalaghai watu mbalimbali wanaofika hospitalini hapa, kwani amevalia sare kamili inayotumiwa na madaktari. Hata hivyo, 40 yake imetimia wakati wa mtego uliofanywa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kufuatia taarifa walizokuwa wakipewa na baadhi ya wasamaria wema waliokuwa wakiwasilisha malalamiko yao ya kutozwa fedha zisizokuwa na kichwa wala miguu kutoka kwa daktari huyo aliyetambulika kwa jina la Joseph Mbagata. Kamanda Msangi amesema kuwa Mbagata amenaswa akiwa kwenye harakati za kutoa huduma kwenye chumba cha upasuaji katika hospitali hiyo.
Ilitokea taarifa kwamba kuna mtu anapita kwenye wodi na akipozi kama daktari na akiona wagonjwa, na kuna yupo mgonjwa ashaleta malalamiko pale hospitali kwamba mtu huyo alishachukua mpaka 30,000 azifu kwamba alikuwa amemhudumia, kwa maana ya kumpa huduma, kwenda kumwangalia na akawa ametaka hizo pesa na aliweza kuzichukua. Sababu haya malalamiko yameshafika kwa uongozi wa hospitali, kwa akawa ameweka tahadhari. Lakini bahati nzuri leo waliweza kumsuspect na ndipo waliweza kumkamata, kwa sababu mtu huyo tayari alikuwa amevaa dress na ile koti jeupe, amevaa mawani na kipozi kama daktari, na alikuwa amesimama karibu na wodi ya upasuaji, sehemu ambayo watu wanapasua watu. Kwa hiyo baada ya kukamatwa yule mtu huyo ambaye alifanya ni daktari, walitoa taarifa kituo cha polisi na polisi waliweza kufika pale, na yeye akaweza kupelekwa kwenye uongozi wa hospitali kwa ajili ya mahojiano zaidi. Na katika mahojiano na kuangalia ule mfuko aliokuwa nao, begi ndogo ndani aliweza kutoa na nguo za madaktari ambao wanatumia wakiwa theater katika kupasua, kwa maana kofia, ili kidudu cha kuziba mdomo na koti rangi ya blue. Na vile vile alikutwa na kitambulisho ambacho kitambulisho hicho tulikiangalia kinaonekana ni cha mwanadada mwingine ambayo inasemekana alikuwa ni mwanafunzi ama pengine ni mtumishi wa hospitali mojawapo katika nchi hii. Sasa hivi kijana huyu yupo hapa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano, ambapo tukishakamilisha basi tutaweza kufikisha mahakamani ili aweze kwenda kujibu mashtaka.
Naye katibu wa hospitali ya Sekou Toure Dani Temba anaeleza namna walivyombaini daktari huyo feki.
Pamoja na kufuatilia huko, tumebaini kwamba kuna kipindi kama wiki 3 zilizopita alishawahi kufika pale hospitali na akaingia wodini akidai kwamba anamreview mgonjwa ambaye alikuwa ametoka theater, na akachukua shilingi 30,000 kama alivyokiri yeye mwenyewe. Baadaye daktari mwenye wodi ndio akawa anafuatilia ni nani anayemreview huyo mgonjwa wakati alikuwa na taarifa zake. Bahati nzuri alichukua namba yake ya simu ya ndugu alikuwa anamhudumia mgonjwa na kutoa taarifa kwamba kuna daktari anayemfuatilia, na baadaye leo amegundulika kwamba huwa anakuja pale hospitali na anazunguka maeneo ya hospitali kudanganya wagonjwa na kuchukua pesa.
Joseph Mbagata kakumbana na mtego.
Wito wangu kwa wananchi wote hususan wa mkoa wa Mwanza na wanaokuja kupata huduma katika hospitali yetu ni kwamba wanaofika hospitali wahakikishe kila mgonjwa anapohudumiwa wasikubali kutoa fedha ovyo kwa mtu ambaye hamfahamu, na wakitoa fedha wahakikishe kwamba wanapewa risiti, kwa sababu kitendo cha kutokutaka risiti ndio kinachopelekea kutoa fedha ovyo. Kingine ni kwamba kila mwananchi aelewe kwamba anapofika katika eneo la hospitali madaktari wanafahamika kwa sababu wamevaa vitambulisho na wamevaa sare zao za hospitali. Kwa hiyo wanapokutana na mtu yoyote ambaye wamfahamu na wamuelewe na mtia shaka, ni vyema kwa kutumia namba za simu zilizobandika katika hospitali yetu watupigie si viongozi tuweze kuchukua hatua za haraka.
Hii ni mara ya pili kukamatwa kwa daktari feki katika hospitali ya Sekou Toure, ambapo Oktoba 20 mwaka jana David Igwesa alikamatwa akitoa tiba katika hospitali hiyo. Hii ni Gsengo TV.